Hii ni njia ambayo itaweza kusaidia wewe kutengeneza Windows bootable flash drive, kwa maana kwamba uweze kuweka window yako, inaweza kuwa Windows 7, Windows 8, 8.1, Windows 10 au 11, uweke kwenye flash drive na kuweza kuinstall kwenye computer. Kwa hizi ni njia mbili. Njia ya kwanza, cha kwanza utakuwa una window yako hii inaweza kuwa kwenye ISO au kwenye zip. Kwa hiyo njia ya kwanza inabidi u extract kwanza window yako. Mimi kwangu iko kwenye mfumo wa ISO, kwa hiyo extract. Extract kama unavyoona, itachukua muda ila kuwa na subira. Hapa tayari ishakamilika. Kwa hiyo ukija kwenye folder letu, kwenye faili yetu, utaona window yako hii hapa. Kwa hii sio bootable kama unavyoona. Kwa hiyo tunaweka flash yetu hapa, tumeweka flash yetu. Tumeweka flash yetu, tuna iformat. Kisha unapo iformat hii flash yako hapa, unachagua NTFS, unachagua NTFS ndo na format. Hapa tunaandika, unaweza ukarename, tuna iformat. Lazima uformat kwa mfumo wa NTFS. Hapa tayari tusha format. Sasa hapa unatakiwa, hapa tusha format, unaingia kwenye faili la Windows 10 ambayo ndio ile hapa. Windows 10 cha kufanya una copy, unaweza uka copy ukaja ukapaste kwenye kwenye flash drive yako hapa. Kwa unaweza ukacopy au ukapaste au ka drag and drop. Kwa hiyo itaanza kucopy. Baada ya kumaliza, tayari window yako itakuwa ishakamilika kwa Windows Bootable flash drive. Kwa hiyo inafanya kazi kwa Windows 7, 8, 8.1, 10 na 11. Kwa hiyo itachukua muda, kwa hiyo inabidi kwa hapa ishakamilika. Kwa hapa tayari ni Windows Bootable flash drive. Kwa ukichomoa, ukirudishia, utaona kuna alama ya logo inatokeza. Kwa unavyoona hii tayari ni tayari imeshajitokeza hii. Kwa hiyo ni Windows Bootable flash drive. Kwa hiyo unaweza ukachomeka kwenye kompyuta yako, basi ukaweza kuinstall Windows kwenye kompyuta. Hii inafanya kazi, hii ni njia inatumia kwenye Windows 7, 8, 8.1, 10 na 11. Kwa hiyo utatumia njia hii. Kwa ni njia rahisi. Kwa hiyo hapa tayari imeshakamilika. Njia ya pili tunatumia Rufus. Rufus kama unavyoiona ni hii hapa. Hii itakusaidia kutengeneza Windows Bootable flash drive. Ni njia ya pili. Kwa hiyo baada ya ku extract unaifungua. Hii inatakiwa window yako iwe kwenye mfumo wa ISO. Kwa hapa tayari hapa isha select window, usha select flash drive yangu. Kwa hiyo kama ni flash drive yako, hakikisha kwamba hakuna kitu chochote kwa sababu ita format. Kwa hiyo hapa inachagua ISO image. ISO image yetu unachagua. Mimi natumia 32 bit kulingana na matumizi yangu. Kwa hiyo kama una 4, hakikisha kwamba una flash drive ambayo inaendana na ukubwa wa window yako. Kwa nabonyeza open, ita load. Kisha maliza nabonyeza start. Hapo unaweza ka rename. Mfano naweza nika rename window 10 32 bit. Sawa. Kwa hiyo hapa nabonyeza start. Kwa hapa warning all data on device, kwa inafuta kila kitu. Kwa nabonyeza okay, kuendelea. Hii itatengeneza yenyewe. Hii ni software, yani ni freeware ambayo utaipata bure, haina gharama yoyote. Kwa hiyo hii ni rahisi na inachukua muda mfupi. Kwa hapa ina copy.
Yako itakuandikia kama hivyo unavyoona. Hii tayari ishakuwa bootable. Ili kuiangalia kama na imekuwa bootable, kisha chomoa flash drive yako, kichomeka, itakutia alama ya logo. Unaona hii logo ya window. Kwa hiyo hapa tayari ishakamilika. Kwa hiyo hapo unaweza iko tayari kuweza kuinstall window yako kwenye kompyuta kwa tayari. Kwa hiyo hizi ni njia mbili ambazo wewe utatumia kutengeneza Windows bootable flash drive. Kwa hiyo subscribe channel yangu ya YouTube, pia usiache.